Wakamuletea kitabu, wakampa ile kitabu, ilibidi akifungule. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Na Biblia inasema Yesu akafungula ile kitabu fasi kwenye Isaya alikuwa aliandikaka na kusema, Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu, ili wafungwa wafunguliwe, penye biko muvifungo wawekwe huru. Na akamaliza kule chini akasema, hili neno leo limetimilika. Saa yenye alimaliza akafunga ile kitabu akakipokeza nani benye nacho, kisha akaikala. Watu wote wakaanza kumwangalia na kuanza kuona huyu ni mtu wa aina gani mwenye anafungula hii kitabu na anasema Roho wa Bwana iko juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kuwahubiri wafungwa waweze kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona. Saa yenye alimaliza tu, hawa watu wote wenye walikuwa walikala muhekalu muda wa miaka, balikuwa na ile kitabu, lakini balikuwa hawajue ni kweli gani yenye inaandikiwa ndani ya hiki kitabu. Haiko kila kanisa yenyewe unaweza kuingia ndani. Hii Biblia ni moya, me Biblia iko interprete. Na ndio maana haitakushangaza unakutana makanisa ziko mingi, na njoo zenyewe ziko mo makanisa zenyewe zinaamini sahihi ya kuambia kama banaweza fanyisha ndoa ya mwanaume na mwanaume, banaweza fanyisha ndoa ya mwanamke na mwanamke, lakini ile sasa vile nilisema msiku zinapita, ile ni machukizo. Biblia inasema ni machukizo, it's an abomination. Na kila kitu yenyewe ni machukizo mbele ya Mungu. Kama taifa la Mungu alifanya angalisho, mnaweza kuangamia pamoja na wale watu. Njoo yenyewe ileteka Mungu anabomola Sodomo na Gomora.
Yes.
Na mbele Mungu atabomola Sodoma na Gomora, mulikuwa mko wale watu wenyewe ni wakamilifu. Akamwambia Abrahamu, mimi naenda kubomola wapi? Sodoma na Gomora. Ukisoma ndani ya kitabu ya Mwanzo kipindi yake ya 7 utakutana Mungu yuko anamwambia Abrahamu. Abrahamu akaulilia ile mji, alikuwa anajua kama Sodomi ilishaingia mwa ile mwingine. Lakini tena anaita Sodomi ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Biblia inasema mtakapoangalia chukizo la uharibifu limesimama pahali patakatifu, na mwenye atasoma, mwenye ataisoma maandiko kuile period asome na aelewe ya kwamba ni siku za mwisho. Bitaanza yeye, lakini tuongee sasa hata vile sasa watu wazima. Jamani, Mungu yeye mwenyewe sasa iko naumba. Anaumba, aliumba vitu viwili. Ukiangalia pigeon zinatembeaka dume na diki. Donc sexe ziko différent. Na ukiangalia ni kila kitu mumanyama zote. Kuku hazo peke hazia pandanaka hapo mwanaume jogo kujogo. Ama ikuwe ni nani ni mbuzi hazo peke haziyafanyaka mambo ya hivi. Koma watu wazima vraiment kwenye uko mtu mzima na watu iko mwa ile kanisa. Biblia inasema tokeni katikati yao. Mimi siwezi bakia mu eglise ya hivi. Eglise yenye biko banalunganisha mwanaume na mwanaume. Kisha wewe unaikala pale kuitu kuna na huku unashangilia. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Mungu aniokoe. Kwanza tu waemie hata watu njoo ulewe, hata bakufanye wewe njoo ukue basi mwili violewele benye mtu anachungaka. Ukamate tu andiko, useme tu pale kwenye utasema se ufanye ile declaration, I say by the power I declare you to be husband and wife. Can it happen? Bwana asifiwe sana. Binaweza kuwa sasa na unaangalia mwinchi yenye tunakuya ndani. Sasa wewe uko mwa hii nchi ya hivi, kuliko useme Mungu nisaidie, wewe unaikala unapenda ulale ukule ugali. Bwana asifiwe sana. Unapenda ulale useme niko natumikia pesa, uangalie kama hii nchi iko inaendea fasi pabaya, tutakuangamia na hii mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iko na ile uwezo ya Roho Mtakatifu kusema akuletee kweli, na mwenye anajua kweli. Kuko maingine zingine zenye ziko na mapasteri biko na nani na salaire. Sasa anaangalia salaire yake, anaangalia na injili iko namwambia, anaona juu ya maisha omwe basi afanye nini? Ahubiri bongo.
Me apate mshahara kumwisho ya mwezi. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi halitanikuwaka na Mungu aniokoe na ile, kwa sababu siwezi kuwa mtumishi wa kupokea makuta. Na mimi najua kama batu wa Mungu biko banaenda angamia bongo, bakia na makuta zako uangamie, lakini mie ndabakia na kweli na ndaenda pamoja na kweli ya Mungu. Biblia inasema hivi, wakati yenye hii kitabu kilifungwa, Yohana kaangalia, hakuna mtu mwenye anajitokeza juu ya kuweza kufungula hii kitabu. Hakuna kitu kingine kenye kinaangamiza hii dunia kama haiko watu kutojua kweli. Wakati yenye unajua kweli, wakati yenye uko na hii neno la Mungu liko muwe, na njo kwenye Yesu iko naambia wanafunzi. Ukisoma ndani ya kitabu ya Yohana 15 mstari yake ya 12 kushuka kule chini, Yesu akawaambia wanafunzi, mujifunze kuikala muneno langu. Wakati yenye mtaikala mwa hili neno, mtageuka wanafunzi wangu kweli kweli. Usikuwe Mkristo tu fana wa eglise, usikuwe fanatike, usikuwe shabiki. Don't be a supporter of the church, lakini penda ujue kweli. Kweli ndio yenyewe itakusaidia. Leo mimi nasimama hapa, mesiku zenye ziko zinakuya hautaniona mimi nasimama hapa. Sasa kama hautakuwa ulishakuwa na hii kweli muwe mroho yako, na wakikufundisha kweli yenyewe ni ya bongo, utaangamia. Na unajua kama niko kweli na ule mwenyewe kuna kufundisha ile bongo, mwe wote ile siku yenyewe kinakuya wapi? Mumoto. Mimi naona komba itakuwa ile siku kumwisho, mapasere wa mingi batakula makofi ile pale kwa ile mlango ya moto, bapasera mingi batakula makofi. Mimi nakwambia tutakuwa kuna nataka kuya Mkristo taka kutokea, ulinifundishaka bongo, niliamini yako ya bongo. Kule itakuwa siku ya mwisho, itakuwa ni matata. Mimi nakwambia ile siku ndio kwa Biblia inasema kwamba itakuwa siku ya matatizo, kwa sababu na mpastere na ule Mkristo mtakutania pale. Sasa niambie wewe tu Mkristo ulikutane pale tu mimi ndio kufundisha bongo eh? Ile siku maana itakuwa ni matata. Ndio kwa maana mie niko na kufundisha yenye mimi naelewa na yenye niko nayo kulingana na nguvu za Roho Mtakatifu. Kubali kujua we peke, upepue maandiko na usome maandiko ujue nini yenye Biblia inasema kuhusu hizi habari za siku za mwisho na nini ndio itatokea na hivi vitu viko vinatokea, kanisa litakuwa liko wapi, wewe utakuwa na uko wapi, litakusaidia.